Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, kwa mara ya pili Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wanaounda Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za SADC. Kwa mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2003 chini ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Na safari hii kutakuwa na makabidhiano ya kijiti cha kuongoza nafasi ya wenyekiti ambapo Mheshimiwa Rais John Magufuli atachukua kijiti hicho kutoka kwa Rais wa Namibia. Sasa kabla ya mkutano huo kutakuwa kuna ratiba ya mikutano mingine ambayo itatangulia, lakini pia kutakuwa kuna maonyesho ya wiki ya viwanda kwa nchi za SADC. Ni maonyesho ambayo yatahusisha wafanyabiashara wengi zaidi hapa nchini na kutoka nchi wanachama wa SADC. Sasa kuzungumzia hayo pamoja na mengine mengi zaidi kuhusiana na maandalizi ya mkutano huo, niko na Uledi Mussa. Uledi Mussa ni katibu mkuu mstaafu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia amewahi kutumikia nafasi ya katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa sasa hivi ni kitaaluma tu anatumikia nafasi yake kama mchumi mwandamizi na mtafiti katika shirika la MEAC. MEAC ni kitu gani?
Eh?
MEAC ni kitu gani?
Wanaita Institute of Entrepreneurship Development.
Ehe, ndio
Yeah. That's where pale ndipo
kwa sasa hivi ndio unahusika huko.
wananitumia tumia kwa sababu Waswahili wanasema unaweza ukawa na umri mkubwa ukazeeka, lakini ubongo wako bado ukawa unafanya kazi.
Sawa, nikushukuru sana. Karibu sana katika MCL Talk. Leo hii sasa tutajadili maeneo kadhaa kuhusiana na mkutano huo, na moja kati ya maeneo ambayo tungependa kuyazungumzia zaidi ni kuelekea kwenye huo mkutano, ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa hasa katika mitandao ya kijamii kwa watu wa kawaida sana ambao wangependa kufahamu uhusiano wa mkutano huu na maisha yao ya kawaida. Kuna utofauti gani ukilinganisha na mikutano mingine, kwa sababu inaonekana kama kupigiwa chapuo sana mkutano huu. Labda tuanzie hapo.
Na nashukuru sana kwanza, nimefarijika kwa mwaliko wenu katika studio yenu ambayo ni kubwa nzuri. Mwananchi wa kawaida anafaidikaje na ushiriki wa Tanzania katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika?
Naam.
Watu wengi huwa wanadhani nchi inaweza ikaendelea ikiwa peke yake. Si kweli hata kidogo. Lazima nchi zishirikiane na nchi zingine katika kufanya biashara, katika uwekezaji na kadhalika.
Naam. Naam.
Na Tanzania haiwezi ikafanya tofauti na utaratibu wa asili wa kushirikiana na nchi zingine. Tunashirikiana na nchi zingine kwa sababu soko letu la bidhaa na huduma lina ukomo wake. Tuna watu takriban milioni 55. Baada ya muda tutakuwa milioni 60. Lakini unapozungumzia soko la SADC unazungumzia watu karibu milioni 330. Yaani watu walioko katika SADC ni mara sita ya Watanzania.
Ya Watanzania, sahihi kabisa.
Maana yake ni kwamba kuna midomo mingi ya kula kile tunachokizalisha sisi.
Tunachokizalisha sisi.
Lakini uzuri mwingine ni kwamba nchi za SADC zimeondoleana ushuru wa forodha miongoni mwao, kwamba Mtanzania akiwa na mahindi yake, ana nyama yake, Mifugo ya aina yote, ana kuku kafuga, anawachinja au anauza mayai. Basi katika mipaka ya nchi za SADC bidhaa hizo zitapita bila ushuru. Sasa ukiangalia ushuru kwa kawaida ni 25%, 30%. Hutozwi wewe muuzaji. Maana yake ile 30%, 25% inakuwa ni faida yako wewe sasa, ambayo ingekuwa ni kodi ya kwenda Zambia au Malawi au nini, inakuwa ni faida yako wewe mfanyabiashara. Na kwa maana hiyo, kulingana na mnyororo ule wa biashara, unakuta sasa inakwenda kumgusa mpaka mzalishaji mdogo kabisa. Uweze ukajua mahindi yako uliozalisha leo kuwa yataliwa Zambia au yataliwa Malawi au yatakwenda Zimbabwe. Unakumbuka juzi hapa Mheshimiwa Rais wetu alipotembelea Zimbabwe, walisema bwana, tunahitaji tani 700,000 za mahindi.
Naam, naam.
Sasa hayo mahindi lazima yatatoka kwa wakulima wetu. Unaona? Sasa mkulima wetu akiuza mahindi labda kwenye shirika fulani, kampuni fulani, hata kama atakuwa na gunia zake 10, 20, zile zinakusanywa baadaye zinakuwa matani kadhaa, yanapelekwa nje, yeye anapata hela yake. Hii hela ataitumia pia na yeye kwenye maduka na kadhalika. Kwa hiyo kunakuwa na mzunguko huo wa
Labda pengine shida inatokea wapi? Kwa sababu ukiangalia, nimejaribu kuangalia ripoti ya Wizara ya Viwanda, inaonekana kwa sasa hivi kiwango cha mauzo kinaongezeka, kimeongezeka kwa asilimia kama 13 ikilinganishwa na mwaka 2017 kwa mwaka 2018. Lakini ripoti ya BOT inaonyesha kwamba hali si nzuri ya biashara, namna tunavyofanya biashara na hizo nchi wanachama. Kuna zaidi ya nchi 8 ambazo zinanufaika zaidi na soko la Tanzania kuliko Tanzania inavyonufaika zaidi na masoko ya nchi hizo. Ni ripoti ambayo inaonyesha kwa mwaka 2017. Sisi wa Tanzania tunakwama wapi katika kutumia zaidi fursa za masoko ya wenzetu?
Ni swali zuri, ni swali zuri. Labda naomba kabla sijajibu nifafanue hizo takwimu.
Sawa.
Unajua, ukiziangalia takwimu za sasa ukalinganisha na mwaka jana, unaweza ukadhani Tanzania mbona mauzo yake yameongezeka kwa asilimia kadhaa tu. Lakini ukiangalia kihistoria, mauzo ambayo Tanzania ilikuwa inauza katika nchi za SADC, mathalan kwa takwimu hizo hizo za Benki Kuu ya Tanzania, ukiangalia tuliuza kiasi gani mwaka 2007, takriban karibu miaka 10 na kitu 12 iliyopita, ukalinganisha na mauzo ambayo tumeyafanya mwaka 2016, 2017, utakuta mauzo ya Tanzania yameongezeka kwa zaidi ya mara mbili.
Naam.
Unaona, kwa sababu mwaka 2007 tuliuza bidhaa hazizidi dola milioni 450, milioni 460, kiasi kama hicho
Ndio. Kwa mwaka?
mwaka 2007.
Ah, okay.
Sasa hivi tunauza, tuko kwenye dola 1000 na kitu. Kwa hiyo si zaidi ya mara mbili. Unaona? Ehe. Sasa kunaweza kukawa na kuyumba kwa mauzo kwa kipindi kifupi. Ehe. Aidha inaweza ikatokea kwa sababu ya aina ya bidhaa tunazoziuza zinaathirika kwa hali ya hewa, uzalishaji unashuka, kwa sababu sisi sehemu kubwa ya bidhaa zetu tunazoziuza utakuta ni bidhaa za kilimo, na kwa hiyo zinategemea na hali ya hewa. Lakini nilikuwa naangalia takwimu za mwaka 2017 za BOT zinaonyesha kwamba Tanzania Bado hata kwa hali hii bado Tanzania tunauza bidhaa nyingi zaidi katika SADC kuliko tunazozinunua sisi.
Sawa.
Kwa hiyo ulali wa biashara kati yetu na nchi za SADC bado ni chanya. Bado ni chanya. Ndio.
Naam, labda mtu mwingine anaweza kujiuliza kwenye mitandao ya kijamii au anayetutazama sasa hivi, kuwepo kwetu sisi SADC kuna mchango wote ambao tunachangia kama ada?
Kwa sababu unajua SADC tuna secretariat ambayo uzuri wake mtendaji mkuu wa SADC katika secretariat ambayo iko Gaborone ni Mtanzania, mama mmoja anaitwa Dr. Stergomena Tax.
Sawa.
Sasa pale kuna idara, kuna watumishi na kadhalika ambao wanatakiwa walipwe mishahara. Kuna huduma mbalimbali za umeme na maji na kadhalika. Kwa hiyo wa nchi wanachama kwa hiari yao kabisa wakasema tutachangia bajeti ya jumuiya yetu, na ndivyo inavyofanyika katika jumuiya zote.
Na uchangiaji wake unakuwaje?
Uchangiaji wake unazingatia ukubwa wa uchumi wa nchi mwanachama. Kwa maana ya kwamba lile pato la taifa, nchi ambayo yenye pato la taifa kubwa kuliko nchi zingine, ambayo kimsingi inategemewa kwamba inafaidika zaidi na jumuiya,
Na jumuiya, ha.
inalipa zaidi. Kwa sasa nchi ambayo ina pato kubwa zaidi la taifa kuliko nchi zingine ni Afrika ya Kusini.
Aha. Uhusiano wa sisi tunachokiuza na namna tunavyochangia kuna uhusiano gani? Utofauti uko?
Hiyo hela tunayochangia mbona ndogo sana? Tena ni kama vile tuko yani huwezi ukasimama mbele za watu ukasema mimi nachangia SADC na nini, ukilinganisha na kile unachokiuza. Wewe fikiria mauzo yetu yako karibu dola milioni karibu 1.12 billion US dollars. Sio maana dola milioni 1,000 na kitu. Viwanda vyetu hivi vyote, haya malori ukikuta, mimi wakati nakuja hapa kwenye studio hapa nimepishana na malori mengi, nikasema nitachelewa interview yangu. Malori hayo yanaenda Zambia, yanaenda DRC na nini, yanapeleka bidhaa yale. Hata zingine kama ni transit, lakini watu wetu wa forodha, bandari yetu inafaidika. Unaona? Ni pesa yote hiyo tunayoingiza ukilinganisha na kamchango tunakokatoa pale, hatuwezi wala hatutaki hata kusema kwamba oh tunachangia na nini. Hey.
Tanzania inaonekana kuwa yenyewe ndio ina vikwazo zaidi kuliko nchi nyingine katika namna ambavyo usafirishaji wa bidhaa unavyofanyika kutoka kwa hizo nchi kuingia Tanzania na kutoka Tanzania kwenda katika hizo nchi. Tanzania inaonekana kuwa inapigiwa kelele zaidi kwamba yenyewe inaonekana kuwa na vikwazo vingi zaidi vya mipakani.
Mimi nadhani hiyo ni hisia. Wazungu wanaita perception. Okay. Sisi tuna bandari ya Dar es Salaam ambalo ndilo lango la bidhaa zinazotoka nje na zinazokwenda nje kwa nchi za Afrika ya Mashariki na ya Kati ambazo hazina bandari. Okay. Sasa ukiacha kwamba tumetengeneza barabara nzuri sana, sasa hivi tunajenga reli ya kisasa. Tunawahimiza wenzetu wa Zambia kwamba reli yetu hii ya Tazara tuifufue ili kusudi iwe na tija kama ilivyokuwa zamani. Lakini tumeondoa ushuru wa bidhaa kwa bidhaa zote zinazotoka katika nchi za SADC. Okay? Sasa sisi tunaposimamia kwamba jamani, magari yasizidi uzito kiasi kadhaa, yanapopita kwenye lami yetu ambayo tumeijenga kwa pesa yetu wenyewe, sawa? Lakini vile viwango vile vya uzito wa magari unakuta tumekubaliana na nchi zote za SADC, tumekubaliana na nchi za Afrika ya Mashariki. Lakini sasa mtu mmoja au wawili anaweza akapiga makelele akasikilizwa, wakati ule ni utaratibu wa kawaida tu. Na kama utakumbuka kwamba tusipofanya hivyo, manake barabara hizi ambazo tumetarajia kwamba zidumu kwa miaka 10 mpaka 15 zitaharibika baada ya miaka 2 au 3. Ujenzi wake tena au karabati ni kodi ya Watanzania. Unaona? Kwa hiyo lazima tuzilinde hizi barabara, na ukiangalia Tanzania kwa maana ya ile network ya barabara, asikudanganye mtu, tuna barabara nzuri katika Afrika Mashariki na Kati sana sana.
Kazi kubwa imefanyika. Ndio. Vipi kuhusiana na maslahi sasa ya nchi kama nchi, tunaporuhusu zaidi masoko kutoka nje, kwa mfano SADC tumeshaondoa baadhi ya tozo, tumeingia katika makubaliano hayo, na maana yake ni lazima tuyatekeleze makubaliano hayo, lakini pia tuko East Africa. Vipi kuhusiana na maslahi ya nchi? Kwa sababu kama mjasiriamali wa hapa Tanzania leo hii anazalisha kiatu chake, anataka amuuzie mzee Uledi, bado kuna Botswana, kuna Mzambia naye anataka kuleta kiatu chake hapa amuuzie mzee Uledi. Nini maslahi ya nchi katika kuhakikisha kwamba tunalinda soko la ndani? Unalitazamaje hilo? Kuna hatari gani ambayo inaweza kujitokeza pengine?
Umeuliza swali zuri sana. Sikutarajia swali hilo niulizwe leo asubuhi. Uzuri wake ni kwamba naweza nikalijibu kwa sababu nimeshiriki katika majadiliano ya itifaki ya biashara kwa upande wa SADC.
Sahihi. Naam.
Lakini pia nimeshiriki katika majadiliano kwa upande wa Umoja wa Forodha katika Afrika ya Mashariki.
Naam. Naam.
Tulichofanya sisi hatukufungua masoko yetu kiholela. Tuliangalia vitu viwili. Kwanza, unaposema bidhaa ya nchi fulani, bidhaa ya Malawi, bidhaa ya Zambia, bidhaa ya Afrika ya Kusini, Mauritius na kadhalika, itaingia Tanzania bila kutozwa ushuru. Maana yake utapoteza mapato ya serikali kwa njia ya ushuru wa forodha kama kodi. Kwa hiyo jambo la kwanza tuliangalia ni aina gani ya bidhaa ambazo ni tegemeo letu kubwa katika mapato ya serikali. Tukasema hizi bidhaa kwa sababu zinatuingizia fedha nyingi za mapato ya serikali zitaendelea kutozwa ushuru kwa miaka kadhaa ijayo. Tukaangalia bidhaa zipi ambazo zinaweza zikaathiri wazalishaji wetu wachanga wa ndani, viwanda vyetu ambavyo ni vichanga. Tukasema bidhaa hizi zitaendelea kutozwa ushuru mpaka pale viwanda vyetu vitakapoimarika vikapata nguvu. Tukaja kwa wazalishaji wetu tukawaambia, mnalindwa, lakini mjiongeze kwa nguvu, ili baada ya miaka hii tutakapoondoa ushuru muwe mmeshajiimarisha. Tukawaambia TRA kwamba hizi bidhaa kuna muda hamtapata ushuru wa forodha, jiimarisheni. Na kwa maana sasa wakati ule sisi tulipiga hesabu ya miaka 10
Ni muda gani sasa huo hiyo security ipo? Kuanzia lini?
kuanzia kwenye mwaka 2002, mwaka 2012, kitu kama hicho, kwa upande wa nani hii wa Afrika ya Mashariki. Na hatukufanya hivyo kwa kuostea Kwa kukisia.
Mhm.
Tulifanya, wataalamu wanaita simulation, kwamba unacheza na namba zile kuonyesha kwamba je, nikiruhusu bia kutoka nje
Mhm.
TBL itasimama mbele ya bia za Windhoek?
Mhm.
Ukifanya simulation na kuambia kwamba ukifungua baada ya miaka 5 TBL itakufa, kwa sababu huyu mwenzako ana uwezo zaidi ya kuzalisha hapa miaka 10, na nyingine ni zaidi ya pale.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa sasa tunafanya tathmini kila baada ya miaka kadhaa kusema kwamba je, tuko tayari sasa kufungua soko hili la bidhaa hizi? Bado kidogo. Na wenzetu tunawaambia, na namba hizi zinaonyesha kabisa kwamba bwana Afrika Kusini, unaona wewe ukiniletea bidhaa yako hii, unajua kiwanda kinakufa. Si unaona? Si unaona?
Mhm.
Sasa urafiki gani wa kumalizana? Kwa hiyo tunaelewana bila kugombana.
Mhm. Mhm.
Na kwa kweli tumefanikiwa.
Ndio.
Sasa hivi takriban karibu bidhaa zote
Mhm.
zinaingia bila kutozwa ushuru.
Ndio.
Tumebakia na sukari kidogo, na hii tumekubaliana hata na nchi za SADC zenyewe, kwa sababu kuna watu wengine wanaleta sukari kutoka nje ya jumuiya yetu, wanazipitisha kinyemera.
Mhm.
Tunawaambia wewe huna uwezo wa kuzalisha sukari ya kutuuzia sisi.
Mhm.
Kiwanda gani? Ukipiga hesabu unaona hata yeye mwenyewe sukari anayozalisha nchini mwake haimtoshi. Kwa hiyo tunaelewana.
Aha. Sawa kabisa.
Kwa hiyo hakuna kiwanda ambacho sasa hivi kinaweza zikasema kimefilisika au kimedorora kwa sababu ya ushindani wa nchi za SADC.
Nikushukuru sana Mzee Ulega.
Asante sana, asante.
Shukrani sana, na muda wetu sio rafiki kwa kweli.
Asante sana. Ni kweli, ni kweli.
Muda wetu sio rafiki na tungeweza kuzungumza mambo mengi sana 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 sana.
Sasa hata hayo niliyozungumza ni mengi.
Basi nikushukuru sana mtazamaji wa MCL Talk kwa muda huu ambao umekuwa pamoja na sisi za uchambuzi wa maeneo kadhaa ambayo yanaonyesha hofu kwa wajasiriamali na maswali kadhaa ambayo yamekuwa yakiulizwa mara kwa mara kuhusiana na mtangamano huu wa SADC. Hadi wakati mwingine, ni kutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa MCL Digital.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.